Natamani tupate historia ya kanisa la Majumba Sita.
Lilianzishwa na mchungaji wetu mzuri Magembe.
Sawa, tupate sifa fupi kwa udogo za mchungaji sasa huyo ambaye alikuwa ni mwanzilishi.
Amekuwa mshiriki mwaminifu wa TAG.
Sawa, kwa sifa mlizozitaja tunaomba tujue kwa nini ameweza kuondoka TAG.
Lakini tulikuwa tupo naye,
Sawa mzee, nafikiri dunia inataka kufahamu lakini nini?
mara usikie hili, mara usikie hili.
Sawa, kabla hujayataja hayo mara ambayo mlikuwa mnayasikia, nyie kama huko juu mlichukua hatua gani juu ya hayo mambo?
Sisi kama viongozi kitaifa hatukujali tunasikia nini.
Sawa, manake kwa tafsiri nyingine kwamba hayo mliokuwa mnayasikia manake hamkuyazingatia. Tutaelewa tu kwamba ni jambo gani hilo ambalo mlikuwa mkilisikia na ni kubwa zaidi, kwa sababu tunatamani tujue sababu za yeye kuweza kuondoka, ama amefukuzwa ama ameondoka.
Sisi tuliendelea kumwamini mchungaji Magembe,
Sawa, tuokoe muda, tuyataje moja kwa moja yale mambo ambayo yalikuwa yanasikika. Jambo la kwanza,
kuonyesha TAG imepoa,
sawa, kuonyesha TAG imekufa. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili,
habari za uamsho hamna,
sawa, tunanukuu ya kwamba habari za uamsho manake hamna. Twende jambo lingine.
na ya kwamba iko ICU, iko tabani,
Sawa, kwa maana yake alisema iko ICU manake imekufa au ndo inaelekea kufa. Okay, haina shida, mimi sipo kwa ajili ya umbea. Tuendelee.
kuchambua uongozi,
Sawa, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba alikuwa anaweza kuchambua viongozi walio vizuri na ambao hawako vizuri, au alikuwa anachambua viongozi wa aina gani? Haina shida, tunaweza tukaendelea. Unayetaka kuitazama zaidi unaweza ukaitafuta full video na uweze kuisikiliza. Tuendelee mzee.
na kwamba yeye ndiyo mwenye maono ya uamsho,
Manake yeye ndiyo mwenye maono ya uamsho, kwa hiyo nyinyi wengine hamna maono ya uamsho. Okay, haina shida. Tuendelee jambo lingine.
na kwamba TAG haitakaa ionje uamsho.
Sawa. Manake yote hayo ni vitu ambavyo nafikiri unasema mlikuwa mnavisikia kwenye mitandao ya kijamii na mlikuwa mniona anahubiri tu.
Na anahubiri kwa ujasiri, baba wa watu.
Naomba ujaribu kureview moja kati ya mahubiri ambayo uliweza kuyasikiliza.
Kama wanataka waniite.
Okay, sawa, tusiende mbali. Nafikiri ametumika kwa muda mrefu katika kanisa la TAG. Tutaje basi baadhi ya ngazi ambazo aliweza kuzipata akiwa TAG.
Amekuwa katibu wa section,
Sawa, na baada ya kutoka kwenye ukatibu wa section.
tukamuweka kwa makamu wa idara ya maandiko na wanafunzi.
Sawa, baada ya hapo nafikiri kuna barua ambayo alikuwa ameiandika na imejieleza vizuri na vitu ambavyo ameweza kuviandika. Ukitaka mtazamaji unaweza ukaendelea kufuatilia full clip, tunaokoa muda kidogo. Okay, mmechukua maamuzi gani kama kamati?
Kwa hiyo kamati inaridhia kuondoka kwake.
Sawa, tumalize na kauli ya mwisho.
Hivyo tunatoa tamko kuwa kwa kuwa ameshaandika barua ya kuondoka TAG, aachwe akaendelee na kujenga ufalme wa Mungu huko aendako.
Sawa, waambie ujumbe wa mwisho wale wanafiki.
Magembe ameamua kujiondoa.
Hey, hakikisha umesubscribe, kulike na comment. Hapo ime.